الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Ndugu zangu katika iman, ndani ya siku hii ya leo, siku ambayo ni adhima, siku ya Eid al-Fitri ndani ya mwaka 1447 sawa sawa na 2026, tunayo haki ya kumhimidi Allah Taala kwa kutuwafikisha kuikamilisha ibada adhima ya saumu ya Ramadhan ya mwaka huu na kutufikisha tena katika mwezi huu wa Shawwal na kuitekeleza ibada hii ya Eid al-Fitri, ibada tukufu kabisa. Sambamba na tukio hili, tuna haki pia kunasihiana kama ilivyokuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na njia ya salaf. Taitaja hadithi ya Thauban ibn Bujdud وقيل ابن جهدر أبي عبد الله وقيل أبي عبد الرحمن الصحابي الجليل مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم، وإن ربي قال: يا محمد، إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم ولو اجتمعوا من بأقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. خرجه مسلم
Wa Ahmad wa Abu Bakr al-Khawarizmi al-Barqani al-Shafi'i fi al-Musnad as-Sahih. Hadithi hii inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alisimama akamuomba Allah Taala ya kwamba asiuangamize umma wake kwa ukame au njaa, akauangamiza umma wote kwa ujumla wake. Lakini akamuomba jambo lingine, Allah Taala asimsaliti adui dhidi ya Waislamu asiyekuwa katika wao. Alimuomba Allah Taala asikusaliti adui asiyekuwa katika wao, asiye ni mwenye kujinasibisha na wao, akawa ni mwenye kuwadhuru wao Waislamu na kuangamiza Waislamu. Anasema Allah Taala, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad. Ewe Muhammad, hakika mimi nitapohukumu jambo basi jambo hilo halirejeshwi. Wa inni a'taituka li ummatik alla uhlikahum bisanatin am, na mimi nimekupatia kwa ajili ya umma wako ya kwamba sitauangamiza kwa njaa nikawamaliza wote, kwa ukame nikawamaliza wote. Itatokea baadhi ya sehemu wakaangamia, baadhi ya miji au baadhi ya vijiji, lakini si umma wote. Au alla usallita alaihim aduwa min siwa anfusihim, kwamba sitomsaliti juu yao adui asiyekuwa katika wao, asijinasibisha na wao. Ikafika mahala yule adui akahalalisha ujumla wao na umoja wao, mpaka itakapofika wao wenyewe Waislamu baadhi yao kwa baadhi wataangamizana na kuuana na kutekana wao kwa wao. Hapo ndipo ambapo sasa nitamsaliti adui asiye katika wao. Mwenye kuizingatia hadithi hii yudrik, atagundua kwamba anna lilumma islamia aada wa anna lilmuslimina aada khawana yakiduna lilislami walmuslimin. Atakitizama hadithi hii atagundua kwamba umma una maadui wa ndani, maadui dhidi ya Uislamu na Waislamu, maadui wenye kuuhini Uislamu na kuwahini Waislamu, na wao ni maadui wa ndani wenye kujinasibisha na Waislamu. Lakini pia atagundua kwamba umma huu una maadui wa nje wasiokuwa katika wao, wasioudai Uislamu, kama vile walivyokuwa Mayahudi, sababu wao ni wa mwanzo kwa kufanya uadui dhidi ya Uislamu na Waislamu na kufanya vitimbi na khiana dhidi ya Uislamu na Waislamu katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama walivyoeleza wanawazuoni wa historia wa tarikh, kama vile al-Imam Ibn Hisham al-Maghafiri katika Sirati Nabawiya, lakini pia kama alivyoeleza Ibn Ishaq al-Muttalibi al-Madani katika Sirati Nabawiya, na wengine kina Ibn Kathir na kina al-Mubarakfuri katika vitabu vyao vya historia vya sira, kwamba Mayahudi walifanya khiana dhidi ya Uislamu na Waislamu tangu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tangu pale walipovunja makubaliano yaliyokuwepo kati yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ya amani, wakamvamia mwanamke ambaye ameingia sokoni kwa ajili ya kufanya biashara yake ya dhahabu, wakaivua nikabu yake ili watizame sura yake. Ikawa ni sababu ya kutokea mapigano kati ya Waislamu, mapigano ambayo yaliitwa Ghazwa ya Banu Qainuqa, sababu alipigana na kabila hili la Mayahudi la Banu Qainuqa.
Lakini pia Mayahudi wa Bani Nadhir walifanya khiana, wakayavunja makubaliano ambayo yalikuwepo kati yao na Mtume sallama na Waislamu, wakapanga mikakati na mbinu ya kumpoteza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah Taala akamjuza mtume wake juu ya khiana wanaoifanya Mayahudi. Lakini pia Mayahudi wa Bani Quraidha wakati wamechukua makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja kufanya khiana katika Ghazwat al-Ahzab, vita vya Ahzab, wakaungana na washirikina. Mayahudi ni maadui wa nje kama walivyokuwa maadui wengine wa nje, Wakristo na washirikina. Na Allah Taala ametahadharisha kunako khiana, akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Na ima ikatokea umehofia khiana ya watu unaotaka kuchukua makubaliano nao kwa ujumla wao, basi watupilie mbali, usiingie nao kwenye makubaliano. Hakika Allah Taala hawapendi wenye kufanya khiana. Lakini pia akamwambia mtume wake na Waislamu kwa ujumla, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Lakini pia akati anaelezea kisa cha Yusuf na yule mwanamke, akiwa anasema yule mwanamke, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Allah Taala huwa haviafikishi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Sasa miongoni mwa maadui wa ndani wanaojinasibisha na Waislamu ni adui Shia Rafidha Ithna Asharia Aljafaria Alimamia Alirania, Mshia wa Irani. Na maadui hawa wa Uislamu na Waislamu, uadui wao uko wazi, bali uadui wao ni mkubwa kuliko uadui wa Mayahudi na Wakristo na wengine katika washirikina. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwataja wanafiki na uadui wao dhidi ya Uislamu na Waislamu, kwa kuwa wanajinasibisha na Waislamu, wanajinasibisha na Uislamu, akasema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqawlihim kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum. Akasema hakika wao ndio maadui, tena umekamilika uadui wao. Ikija khabar muarraf bi al alif wal lam, ina maana ya hasr. Katika lugha ya Kiarabu kumetajwa kwa utaalamu huo kwamba humul adu, kwa maana wao ndio maadui, umekamilika uadui wao, tofauti na wengine. Waitizama aya hii, alafu pia uwatizame wanaofanana na wao ambao ni Shia Rafidha Alithna Asharia Aljafaria Alirania. Na ndio maana maulama wa Kiislamu wanapotaja Shia na mapote yake wanasema kama vile Abu Mansur ibn Tahir al-Baghdadi anasema, bali Rafidha aktharu min al-yahudi wan nasara, Shia Rafidha ni makafiri zaidi kuliko hata Mayahudi na Wakristo. Bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza pia kwamba ar-Rafidhatu aktharu wa aktharu min al-yahudi wan nasara wal mushrikin. Haya maelezo haya ya ulama ambayo tumeyataja zaidi ya mara moja ni maelezo ambayo ukiyatizama kwa kina yamezungumzwa na ulama kwa ufuatiliaji wa kina wa ndani.
Ukirejea katika vitabu vyao ukawatizama Shia Rafidha, utagundua kwamba kweli wao ni maadui wakubwa zaidi kuliko hata Mayahudi na Wakristo dhidi ya Uislamu na Waislamu. Na tulieleza hapa katika hutuba zilizotangulia hapo nyuma ndani ya Ramadhani, tukasema kwamba Mashia wao katika itikadi yao, katika misimamo yao, wanaamini kwamba sisi na wao, yani sisi Masunni na wao, hatukusanyiki katika Mungu ambaye sisi tunamjua, tunayemwabudu. Na tukaashiria vitabu vinavyoashiria hilo, vitabu vya Kishia, tena wanazuoni wao wakubwa kama vile kitabu cha Ni'matullah al-Jazairi Al-Anwar an-Nu'maniya kimetaja maelezo haya kwamba sisi na Masuni hatuungani katika Mungu. Lakini pia katika kitabu cha Mausua Masali ya Itikadi kilichochapishwa huko kwao kimeeleza pia maelezo haya. Lakini pia Shia katika itikadi yao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupewa utume kwa makosa, aliteremshiwa wahi kimakosa, Jibril alifanya khiana, alikosea, wasema wao. Na pia kwenye kitabu hicho hicho Al-Anwar an-Nu'maniya kimetaja maelezo haya, kikitaja kundi katika makundi ya Kishia wanaitwa Al-Ghurabia, wasema khana al-Amin, yani Jibril alishindwa kutofautisha kati ya Mtume sallama na Ali bin Abi Talib, akapeleka wahai kwa Mtume sallama badala ya kupeleka kwa Ali bin Abi Talib. Mashia wao pia wanaamini kwamba mitume hawakufikisha ujumbe vile ipasavyo, bali kiongozi wa Irani aliyetangulia Al-Khumaini katika kitabu chake Kashf al-Asrar anayataja maelezo haya kwamba manabii hawakufikisha ujumbe wa Allah ipasavyo. Wakati huo huo wakiwafadhilisha maimamu wao 12 kwamba wao ni bora zaidi ya manabii wote. Al-Khumaini kiongozi wa nchi ya Irani aliyotangulia katika kitabu chake Al-Hukumati al-Islamia ametoa maelezo akisema, inna min dharuriyati madhhabina anna liaimmatina maqaman la yablughuhu la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Hakika katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu sisi Mashia ya kwamba maimamu wetu wana daraja na manzila na nafasi hawezi kuifikia malaika wa karibu, awe ni Jibrili au nani, lakini pia nabii yoyote aliyetumwa hawezi kuifikia daraja ya manabii. Ukisoma kitabu cha Usul al-Kafi cha Al-Kulaini utakuta wakiwasifu maimamu wao kwamba wanajua ghaib, wanajua wakati gani watakufa na hawafi isipokuwa mpaka watake, na kwamba wao wana elimu za vitu vyote tangu alivyoumba Allah Taala mbingu na ardhi mpaka kuondoka kwa mbingu na ardhi. Mashia hawa hawa wakiwatukana masahaba, katika itikadi yao ni kuwatukana masahaba na kuwalaani, hasa hasa Abu Bakar, Umar na Uthman, Aisha, Abu Huraira na wengine, kama ilivyo katika Bihar al-Anwar cha Al-Majlisi, kitabu kikubwa tegemeo cha Kishia na vitabu vingine, bali wakizungumza kwa sauti wazi wazi wakiwalaani masahaba hawa kina Abu Bakar, kina Umar, Uthman na wengine, Aisha. Na huo ndio msimamo wao na ndio msimamo wa Shia wa Iran. Kwa hiyo hawa ni maadui wa Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo. Muislamu anatakana ayadiriki haya. Shia wao wanaamini kwamba Qur'ani tuliokuwa nayo haiko vile ilivyoteremshwa, masahaba waliibadilisha, masahaba walipunguza baadhi ya aya, masahaba waliongeza baadhi ya aya. Itikadi lau ataamini Muislamu yoyote mojawapo atahukumiwa kuwa ameritadi. Je, vipi itikadi hizi na nyingine zimekusanyika kwa pote hili la Kishia Ithna Asharia Jafaria Al-Imamia?
Ma yudrik hadha yudrik khuturat ar-Rafidha al-Iraniya, atakayediriki haya basi atagundua kwamba Mashia ni maadui wa Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo, lakini wao ni katika wenye khiana na Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo. Ukitizama katika vitabu vya historia, Albidaya wa Nihaya, tarikhi ya Alimamu Tabari, Tarikhi al-Umam wal Muluk, na vitabu vingine vya historia, utagundua kwamba wao ndio wa kwanza walimfanyia khiana Ali bin Abi Talib pale walipomhamasisha Ali bin Abi Talib aelekee Sham kwa ajili ya kukabiliana na Muawiya, alafu wao wakamkhini, wakaanza kurejea nyuma na wakarudi majumbani mwao. Lakini pia ukitizama katika kipindi cha Al-Hasan, alivyotawala Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, waliendelea kumhamasisha na yeye pia hivyo hivyo, lakini wakamfanyia khiana. Ameeleza haya Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Lakini haifichikani pia khiana ya Shia Rafidha katika mauaji ya kumuua Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kwamba wao ndio walimuua Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na kudai kwao kwamba wanampenda. Na ndio maana Al-Imam Tabari katika kitabu chake cha Tarikh al-Umam wal Muluk ametaja maneno ya Al-Husayn akisema, Allahumma fahkum bainana wa baina qaumin da'una liyansuruna faqataluna, ewe Allah, hukumu kati yetu sisi na watu ambao walituita wakatunusuru. Watu wa Kufa walimuita Al-Husayn kwamba njoo tutakupa bai'a, kiapo cha utiifu wa kiongozi wetu. Asema lakini tulipokwenda wakatuua. Na vipo vitabu vimeandikwa, mfano kitabu Man Qatala Al-Husayn, mwanachuoni huyu ameeleza na akanukuu nukuu za mashia wakubwa zikithibitisha kwamba wao mashia ndio waliomuua Al-Husayn bin Abi Talib, lakini huku wakidai wanawapenda Ahlu Baiti Nabii, watu wa nyumbani kwa Mtume sallama, na kwamba wao ni kati ya Waislamu, lakini wao ndio wenye khiana na Waislamu na Uislamu. Ibn Kathir ameeleza matukio haya katika matukio ya mwaka 60. Lakini pia ukirejea katika vitabu vya historia, Al-Bidaya wa Nihaya, Tarikh ya Umam al-Muluk ya Imam Tabari, Al-Kamil ya Ibn al-Athir Abu Saadat, utakuta pia akielezea tukio kubwa la Shia Qaramita Al-Ismailiya Al-Batiniya. Qaramita ni moja ya makundi ya Kishia yenye ukafiri mkubwa mno, ambao wao ni katika Ismailia Al-Batiniya, waliwafanya khiana, kuwafanyia khiana Waislamu walipokwenda kufanya ibada ya haji. Wakati wanarejea wakajikusanya na kuwaua Waislamu. Waliwaua Waislamu katika matukio tofauti tofauti mwaka 294 Hijiria, 312 Hijiria na mwaka 315. Mwaka 315 pia walifanya khiana hiyo kuwaua mahujaji, na haya yameelezwa katika vitabu vya historia ambavyo ninaviashiria hapa, ili udiriki ukhatari wa mashia na uadui wa Shia Ithna Asharia na mapote mengine na khiana za mashia dhidi ya Uislamu na Waislamu. Soma historia utagundua kwamba hawa ni aladul khusum wal khawana, ni maadui wakubwa dhidi ya Uislamu na Waislamu. Alafu watizame Waislamu ambao wanajaribu kutumia hisia sasa katika matukio ambayo yanaendelea, awatif, kwamba wanauawa watu wanaosema la ilaha illa Allah, lakini la yudrikuna khatara rawafid. Waislamu wengi hawadiriki na hawajui ukhatari wa Shia Rafidha dhidi ya Uislamu na Waislamu. Miongoni mwa matukio yanayoashiria khiana ya Shia Rafidha ni tukio alilolifanya waziri wa Almustasim Billah katika daula ya Abbasia, anaitwa Ibn al-Alqami ar-Rafidhi Shii, Kama alivyoeleza Ibn Kathir katika matukio ya mwaka 620 na 640 na 660 na ameeleza matukio ya huyu bwana waziri wa Al-Mu'tasim Billah anaitwa Ibn al-Alqami ar-Rafidhi Shii, ambaye alisahilisha Tatar kuingia katika miji ya Baghdad na kuwaua Waislamu. Tatari waliingia katika miji ya Baghdad wakawaua Waislamu kwa wingi, rijalan wa nisaan wa shuyukhan wa auladan, wanawake, wanaume, watoto wadogo, wazee, waliwaua na hakuna aliyesalimika katika wao ila yule ambaye alikuwa ima ni Myahudi au Mkristo au aliyekimbilia kwa Ibn al-Alqami. Mshia huyu alifanya khiana kuwaingiza Tatar katika mji wa Baghdad na kumshauri Mustasim Billah. Wanawachuoni wa historia wanasema historia haijawahi kushuhudia mauaji mfano wa mauaji yaliyofanywa kipindi hicho, sababu ya huyu Rafidhi Shii, ya huyu Mshia Ibn al-Alqami. Bali baadhi ya ulama wanasema waliuawa Waislamu wasiopungua milioni 2 na zaidi. Lakini wakitaja Mashia, baadhi ya Waislamu wanaingiwa na hisia kwa sababu wasema la ilaha illallah. Wairani wanapigwa, watu wakawa wanalia, watu wakawa na misimamo mikali dhidi ya wanaozungumza maneno kama haya, kuwasema Mashia au dhidi ya Mashia, kwa sababu la yudrikuna khuturata Rafidha, hawajui ukatari wa Rafidha. Kwa hiyo matukio kama haya yamenukuliwa katika vitabu vya historia, lakini pia haifichikani tukio la kusalitiwa Baitul Maqdis na kumilikiwa na Wafaransa. Tukio hili sababu kubwa ni wao Shia Rafidha, kwa sababu pia miongoni mwa itikadi za Shia ni kwamba Masjid al-Aqsa inayotajwa katika kitabu cha Allah Taala na katika Sunna haiko kwenye ardhi, iko mbinguni. Vitabu vya Kishia vinawaaminisha Waislamu hivi. Ndio maana walisaliti Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa ikachukuliwa na wasiokuwa Waislamu na maadui wa dini. Wao ndio sababu kubwa. Lakini pia haifichikani kushirikiana kwao Mashia na Waamerika na maadui wa dini dhidi ya Waislamu ala mari tarikhi wa zamani, katika mapito ya tarikhi na historia. Wao ndio walishirikiana pia na Waamerika dhidi ya watu wa Baghdad, dhidi ya watu wa Sham. Lakini pia katika miaka ya nyuma, mwaka 1986, mwaka 1987, mwaka 1900, mwaka 2013, yani 2013 mpaka na 15, matukio yaliyojiri kukamatwa baadhi ya Mashia waliotokea Iran wakiwa wana mabomu wakielekea nayo katika ibada ya haji. Bali katika vipindi vingine mwaka 1987 yalitokea mauaji katika mji wa Makka yaliyosababishwa na Mashia wa Iran. Lakini mwaka 2015 maandamano yaliyofanyika na Mashia wa Iran ikawa ni sababu ya kufa Waislamu zaidi ya Waislamu laki na yalisababishwa na Mashia wa Iran, mpaka ikafika kipindi wakastopishwa Mashia wa Iran kufanya ibada ya haji. Anajua historia, aliyefuatilia analigundua hili. Lakini pia daula ya Kuwait imeshuhudia matukio na khiana ya Shia Rafidha. Suria, na tulieleza katika khutba pia hapa tukio la Mashia kuwatuma baadhi ya wasemaji wao kwenda kutoa mchango wa kumpiga Msuria, na yale yanayoendelea Yemen kwa ule udhamini mkubwa wa daula ya Iran kwa wale Mashia Hawatha wanaowaua Ahli Sunnah wal Jamaa katika miji ile. Nguvu kubwa yatolewa na wa Iran, silaha nyingi zinatoka kwa wa Iran, na ndio maana kuna mawasiliano makubwa kwa anayefuatilia habari. Hili ni jambo la wazi kabisa, wala halina shaka.
Sasa ukiyatizama haya utagundua kwamba dola ya Iran ni dola ya Kishia Rafidhia, Ithna Asharia, Jafaria, na wao ni ada, ni maadui wa Uislamu na Waislamu. Sasa wanatokea baadhi ya mashekhe wanazungumza kwa hisia na kulaani maneno kama haya. Baadhi ya mashekhe wanajinasibisha na Ahli Sunna kama huyo Abdul Qadir Al-Ahdali anayezungumza kwamba sisi tunatakana tusimame na Mashia katika tukio hili linaloendelea katika Mashariki ya Kati, mapigano kati ya Irani na Israeli na Maamerika, tusimame na Shia. Sijui anatumia mizani gani, bali afika mahala akasema Shia Zaidia wako karibu na Ahli Sunna. Sisi tumwambia kama alivyosema Sheikh Muqbil, inna alladhina yaquluna hadhihi almaqula lam yadrusu kutuba zaidia hatta yudriku aqidata zaidia. Wanaosema maneno haya kwamba Zaidia katika Shia wako karibu na Ahli Sunna, huyu hajasoma vitabu vya Zaidia ili agundue Zaidia wana itikadi gani, kwa sababu Zaidia kuna mapote kama matatu: kuna Salihia, kuna Sulaimania, kuna Jarudia. Alafu kwa ujinga wake yeye akasema kwamba Mashia wenyewe hao Zaidia ambao wako Yemeni, hajajua Mashia Zaidia ambao wako Yemeni kule Sanaa Shimal ni Mashia Zaidia wa aina gani, makundi gani katika hao, kwa sababu hajui mapote pia ya Zaidia. Bali sisi tumwambia kwamba Zaidia ambao wako Sanaa kule Shimal ni Aljarudia, na Jarudia wao ni makafiri zaidi hata ya Ithna Asharia Alimamia wanaotukana na masahaba hao, wao ni makafiri zaidi ya hao. Sasa mtu anapokuja sema Zaidia wako karibu na Ahlusunna, maana yake huyu hana maarifa ya kutambua kwanza anawakusudia Zaidia gani. Lakini pia hawa Sulaimania, Salihia nao pia hawafikiani na msimamo ya Ahlusunna katika kumtanguliza Abu Bakar na Umar na Uthman, bali wao wanaamini kwamba Ali bin Abi Talib ndiye alikuwa anastahili kuwa kiongozi baada tu ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Shia ni maadui wa Uislamu na Waislamu, na Irani kama ilivyo katiba ya Irani, wao ni katika Shia Ithna Asharia, Jafaria, Imamia, wanayaamini haya. Hata kiongozi huyu aliyeuawa naye pia katika vitabu vyake ana maneno mbalimbali akiwasema vibaya masahaba na kuwatukana masahaba, kuwalaani baadhi ya masahaba, kwa sababu ndiyo msimamo wao. Na ndio maana sisi Ahlu Sunna masalaf tukaeleza akwali za ulama kunako yanayoendelea katika Mashariki ya Kati, tukasema kama alivyosema Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema fa ahlu sunna la yaqifuna ma'a al-yahud dhid ar-rawafid wala ma'a ar-rawafid dhid al-yahud. Ahlu sunna hawasimami kumuunga mkono Myahudi dhidi ya Mshia au Mshia dhidi ya Myahudi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema idha iqtatala al-yahud wal-majus wal-rawafid fahmadillaha an araha al-muslimina min ba'sihim was'alillaha wad'u Allah an la takuna fitnatuka fi ahadihima. Watakapopigana Mayahudi, Majusi na Mashia, basi wewe muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na umshukuru Allah ta'ala, umsifu Allah kwa kuwastarehesha Waislamu na shari zao, na kumwomba Allah ta'ala isije ikawa fitna ya Waislamu yatoka kwa moja ya makundi haya mawili, kama vile sasa hivi takana tumuombe Allah ta'ala isije ikawa fitna ya kufitiniwa Waislamu ima yatoka kwa Myahudi Mwamerika au yatoka kwa Shia wa Iran, kwa sababu Shia wa Iran wana vitimbi katika siku zote, miaka yote. Kwa si jambo la ajabu ikatokea wao wakaipiga miji ya Kiislamu kama vile mnavyoshuhudia sasa hivi, wameanza kuinyemelea, kuiangamiza baadhi ya miji ya Kiislamu kwa kule kudai kwamba wanapiga kambi zao, kambi za Mwamerika, lakini wanawaangamiza na wanaangamiza miundombinu ya Waislamu na miji ya Kiislamu kama vile Saudia na Dubai na miji mingine.
Kwa sababu Shia wao wana malengo ya kutaka kuitawala ardhi nzima. Kwa hiyo si jambo la kuongea kihisia na kutoa machozi na kulia, na si kila anayelia na kuomboleza kwamba ndiyo ana haki na yuko katika usawa. La, si tusimame katika maneno ya ulamaa. Mmoja kati ya Ikhwani Muslimin Al-Qaradawi katika kitambo kirefu alikuwa akiwatetea Mashia, lakini alikuja akasimama siku moja akasema mashekhe wa Saudia walikuwa wana uoni wa mbali kuliko mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nikiwahami Mashia kwa kitambo kirefu, lakini nimegundua kwamba mashekhe wa Saudia kina Bin Baz, Ibn Uthaymeen na wengine walikuwa wana upana wa elimu watambua Mashia kulikoni sisi maikhwani na masufi na matarika na wengine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, maelezo haya ya ulama ni sambamba kabisa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mustarihun wa mustarah. Kuna ambaye anastarehe akifa na kuna ambaye watu wanastarehe naye akifa. Akaulizwa, ya Rasulullah, ni yupi mustarih na ni yupi mustarah? Ni yupi ambaye watu wanastarehe pale anapokufa? Akasema, wa amma al-abdu al-fajir fayastarihu minhu al-ibad wal-bilad wash-shajar wad-dawab. Mja muovu anapokufa wanastarehe kunako yeye waja, wanyama, miti na viumbe mbalimbali, wanastarehe na shari zao. Kwa hiyo adui kama huyu wa Uislamu na Waislamu, adui wa masahaba, adui wa Waislamu masuni kwa ujumla, anapokuwa ameondoka, Waislamu wana haki pia ya kutoa shukurani zao na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipofikiwa na habari ya kufa, kuuawa kwa Musailama al-Kadhab, alimhimidi Allah na akasujudu sijida ya shukr. Lakini pia Ali bin Abi Talib alipomkuta Ruthadia, yule bwana alikuwa anaziwa mkononi amekufa katika wale waliouawa wale makhawarij, sajada shukran lillahi, alifurahi na akasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika Musannaf Ibn Abi Shayba. Namalizia kwa kusema kwamba msimamo wetu sisi ni huu: wanaopigana maadui waovu wao kwa wao, sisi tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwastarehesha Waislamu na shari zao na kuwagombanisha wao kwa wao, kuwamaliza wao kwa wao, kama alivyosema Al-Auza'i pia alivyonukuu Dhahabi, idha iqtatala al-fajir bil-fajir fa ahlaka Allahu ahadahuma falhamdulillah. Kipigana waovu kwa waovu, Allah akamwangamiza mmoja, himdi ni za Allah Taala, shukurani ni za Allah. Wa idha ahlakahuma jami'an falhamdulillahi kathira, na akiwaangamiza wote basi shukurani na himdi ni zake Allah Taala kwa wingi. Huu ndo msimamo wetu sisi katika haya yanayoendelea. Suala la kwamba ni wakati gani tutasimama na adui fulani dhidi ya adui fulani ni suala latakalotizamwe na ulama. Lakini anapokuja mtu akasema Waislamu walifurahi kwa ushindi wa Warum, Alif Lam Mim, ghulibat Rum fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Allah akaeleza kama Waislamu watafurahi kwa kushinda Warum, kuwashinda Wafurusi. Alafu ataka kuleta aya hizi katika tukio hili kwamba tuungane na sisi na Shia, tuungane na Iran. Wala yudriki miskin, lakini maskini huyu hajui kwamba Warum ni katika ahlul kitab, na shari yao ukipima na shari ya Majusi ya Wafursi, shari ya Majusi Wafursi ni kubwa, na ndio maana Waislamu wakawa wanafurahi kwa ushindi wa Warumi. Sasa ukija ukipima shari za Shia Rafidha na shari za Mayahudi kama walivyoeleza maulama, utagundua kwamba shari za Mashia za Rafidha ni kubwa kuliko shari za Mayahudi. Madhara ya Shia Rafidha dhidi ya Uislamu.